Yes, hello hello guys, once again ni Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe Stock Subscribe. Natumai mko salama, natumai mko fresh kabisa. It's another brand new week. Tunaomba ikuwe a very fruitful week kwa sababu si jambo la rahisi katika hii maisha yenyewe tunapitia. Natumai pia nyinyi mko salama popote mlipo kwa hali na mali, mambo yote ambayo mnapitia, najua Mungu atatenda makuu. Keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Siku ya leo sina furaha sana. Hii ni wiki ingine imeanza na imeanza kama moods zangu ziko chini kabisa, lakini natumai in the course of the week ama in the course of the day maybe possibly mambo inaweza niendea salama, kwa sababu niko na huzuni sana kwa roho, sijakuwa sawa, lakini natumai Mungu atasimama na mimi. Sababu leo mnaniona hapa ni kwa sababu nimekuja ili nimtafute yule dadangu ambaye anaitwa Zamu aje anieleze mawili matatu, kwa sababu nilipatiwa siku 2 nitoke niende mission ambaye naambiwa kwamba nafaa kusaidia wengi, mission ambaye nafuatwa na wengi na sikufaulu kihela, mfuko yangu iko mbaya. Unaona? Na hapo nilikuwa natakikana na hela ndio tunaenda watu watatu, mimi, cameraman na pia nilisema naenda na security mmoja, so sijafaulu na sijui sasa hali itakuwa namna gani. Sasa ndo nilisema leo nikuje hapa kwa sababu hapa ndo mahali tulipatana na yeye siku ya mwisho, tulikuwa na yeye, ndo nione kama atanieleza, kwa sababu pia antena leo nilipotoka kwa nyumba nikitembea ndo zikanieleza ya kwamba nafaa nijielekeze mpaka mahali, na nikiwa hapa nasikia kuna uzito iko hapa whereby hiyo ndio inanieleza. Nikishasikia nasikianga tu kuna something here whereby I pray isiwe ni kitu mbaya, kwa sababu leo mimi sina nguvu ya kupigana. Afadhali iwe mambo takatifu. Kihela mfuko imekataa, whereby inafaa ikuwe na kitu kama 10,000 ndio tuweze kutuendelea na mikakati ya mwisho, lakini sasa ilhali ni kama shetani anafunga njia zangu zote, kwa sababu anajua penye naelekea, naenda kusaidia wengi, lakini sasa akaona afunge njia zote za kihela ili nisiweze kutoka, kwa sababu anajua pia mimi nikitoka mambo itabadilika na nguvu zake zitakuwa zimelemewa pamoja na agents wake. Lakini sasa ameona afanye juu chini, anifungie ili mimi niweze kutolewa ama niuliwe, kwa sababu ilisemekana in 2 days mambo inaweza chemuka, na mambo ilianza kuchemuka, lakini natumai Mungu anaweza tenda jambo siku ya leo. Ndio maana unaona leo sina furaha. So antena zilinituma hapa, so sijui itakuwa namna gani. Sina furaha, roho yangu imejaa na machungu na majonzi, kwa sababu mimi I hide a lot katika hii roho yangu inakwanga imebeba uzito wa hali ya juu, lakini ni ile niko na nguvu ya kusonga. Watu wenyewe wako katika hali kama hii yangu, wengi wao wanajitia kitanzi, lakini ile safari nimetoka, mmeona si safari rahisi. Tangu nikuwe kwa mashetani, nimepigana vita mingi mpaka hapa nilipo. Si jambo la mzaha, ni jambo ambalo ni jambo lile hatari. Lakini kwa nguvu zangu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, yani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nikiongeza na nguvu zangu, ndio mahali nilipo hapa saa hii, kwa sababu ni wachache sana ambao katika hii dunia saa hii wanaweza kupitia jambo kama hii na wang'ang'ane na maisha mpaka ilipofika. So leo mimi nimekuja kupata mwelekeo ili niweze kujua ni kama ananisikia. Nasikia ananiita kwa umbali, ndio aweze kunipa mwelekeo nijue nitafanya namna gani. Ni mimi kimfuko nimelemewa. Ndio naona nyinyi kama my online family, nimekuja hapa ili niweze kusema mawili matatu ili munisikize. Ambaye ataguswa, namba nitaweka hapo kwa screen, itakuwa hapo kwa screen. So to whoever mwenye ataguswa atasema yenyewe Mark Sena ndio hii, inaweza ondoka, mwende muendelee na mission, msaidie watu wengi, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Amesema nifanye. Sasa mimi ni nani nipinge? Na unajua kupinga Mwenyezi Mungu, kumpinga ni kama kujitakia laana. Sasa sijui nitampata namna gani. Angekuwa hapa Zamu angenieleza.
Mark!
Ah, cameraman ndio huyu. Zamu
Mark!
ndio mimi. Cameraman kuja. Kuja.
Mark,
Naam.
nilikupatia siku ngapi kwenye hii mission utoke hapa? Siku 2, sio?
Ndio.
Siku zimeisha Mark. Uko na usiku huu peke yake. Sasa mimi sitaweza kuongoza tena maana nguvu zangu zimechukuliwa Mark.
Na nani?
Na ambao wanakuandama.
Kwani walishakuja na wakachukua?
Ndio, wamechukua nguvu zangu na wameweka kwa chupa.
Sasa itakuwa namna gani? Yaani sasa mambo inakuwa from bad to worse.
Wetu. Sasa nakutegemea tu wewe Mark, ndugu yangu. Na unajua kuniangamiza ilikuwa tu wakuchome moyo wako, uchome moyo wako Mark.
Kuchukua nguvu zako?
Ndio. Na pia kuniangamiza.
Kukuangamiza kivipi?
Waliniangamiza ili ukuwe na machungu moyoni Mark.
Hapo sielewi.
Wanaokuandama wanataka usikitike Mark.
Hao ndio walikuangamiza ama unajaribu kumaanisha nini?
Ndio. Ni hao ndio ambao waliniangamiza Mark. Sasa mimi nakutegemea Mark, ukaweza kunirejeshea nguvu zangu. Na kwa maana kwa vile sitakuwa na wewe.
Ai, tena na si ulisema tutakuwa pamoja. Tena sasa hizi ni gani tena umeanza tena?
Ndio nilisema, lakini sasa sina nguvu tena Mark ya kuandamana na wewe. Ila nina kitu kimoja hapa naomba nikupatie.
Nini hiyo? Hii ni nini?
Shika hii kitambaa Mark. Iko na nguvu.
Sasa wewe ukienda sasa mimi nitakaaje?
Hii itakusaidia.
Sasa ambapo hutakuanga.
Ndio sitakuwa, lakini naomba utumie kitambaa. Unisaidie ili nguvu zangu zirejee. Zikisharejea nitaandamana na wewe tena Mark, sawa?
Sasa ulishaniahidi tena tutakuwa na wewe tena, sasa hizi ni gani tena?
Ndio nilikuahidi na ningependa sana, ila sina nguvu Mark.
Ungeniambia tu mara moja basi, kama ilikuwa siku 2 ndio ilikuwa ifanyike hivi. Ningeenda basi hata niuze kidney. Sasa hii kitambaa nitaenda nayo mpaka nini wapi sasa?
Sina uwezo tena ndugu yangu Mark. Tafadhali kaa na hiyo kitambaa, iko na nguvu. Hiyo tunaamini iko na hiyo ndio tumaini langu la mwisho Mark. Kaa nayo, itakuongoza. Na kuomba tu nirejeshe nguvu zangu na kutumainia sana.
Sasa na sasa watu wakinimaliza. Na unajua mimi nilikuwa tu na hiyo nguvu tu yenye najua tu wenyewe niko na mtu backup kama security. Sasa wewe tena ukienda sasa hiyo itakuwa namna gani?
Na ndio
Kwani walichukua nguvu zako tena aje sasa?
Ndio maana nataka uitumie kitambaa hiyo, maana wakikupata tu hivyo watakuangamiza na itakuwa machungu kwa watu wengi Mark. Itakuwa machungu kwa dunia yote. Watu wengi watahuzunika kifo chako.
Sasa nifanye aje sasa surely? Unajua yani mambo inakuwa from bad to worse, from bad to worse. Ningejua hata ni 2 days. Ningeenda hata basi niuze kidney. Niambie tu daktari chukua hii. Nikae hapo siku chache mimi nitoke. Ama nimwachie nimwambie ndio hii ID yangu, ndio hizi vitu zangu kaa nazo. Nisaidie hela fulani mimi nitoke mimi niende.
Kwa sasa hayo hayajalishi. Cha muhimu tumie hiyo kitambaa. Unirejeshe nguvu zangu.
Sasa
Nguvu zikisharejea nitaandamana na wewe tena kwenye hii mission na utafaulu.
Yaani walikuja wakakufuata, wakakushika, wakatoa. Juu wamejua unaniongoza kwa hii mission.
Ndiyo.
Na kuna kitu sielewi. Unasema hao ndo walikuangamiza.
Ndiyo, ni waliniangamiza.
Kivipi? Mbona sielewi? Mbona hujai niambie kitu hizo siku zote tumekuanga na wewe? Na unajua wewe ndo dada yangu ambaye nilikuwa nimependa zaidi.
Mimi mara ya kwanza sikufahamu, lakini sasa nimefahamu yote, Mark. Siri yote ninayo, yote niko nayo. Waliniangamiza, Mark, ili ukuwe na machungu.
Watu wamenitesa ya kutosha. Si basi wangeniangamiza mimi wakuache. Si wangechukua tu maisha yangu. Wangechukua tu yangu. Kama mimi wanasemanga mimi ni mtu useless, wangenichukua wakuache. Wananyang'anya dada yangu. Wewe umesimama na mimi hata nikipitia hata mambo mangapi. Machungu naye niko nayo. Machungu yenye nakwanga nimeficha kwa hiyo roho yangu ni machungu ya hali ya juu. Hakuna mtu anaielewa. Hii roho yangu ingeweza toka hata saa hii mtu nipatie, aivalie, angesikia uzito wa roho yangu. Nakwanga na machungu ile hali ya juu, lakini ni ile sitaki kuonesha. Kifo chako kiliniuma zaidi mpaka wa leo. Nikilala tu na kuona kwa macho. Sina usingizi. Najaribu jinsi nilivyo. Yaani nikilala tu lazima nikuone kwa macho yangu. Najiuliza, Mungu wangu, si wangenichukua tu mimi basi. Wakuache. Wakuache tu. Mimi niko tayari. Hata kama wanataka kunitoa sacrifice, wakuje. Wanitoe hata saa hii.
Hapana, Mark.
Niko tayari.
Hapana. Walikutoa watu wengi watahuzunika, Mark. Ndio maana nakuambia unirejeshee nguvu zangu ili tena niandamane na wewe ili ufaulu kwa hii mission, Mark.
Hapana.
Wasikuangamize.
Sina uwezo. Uwezo sina.
Unayo.
Nguvu yenye ulinipatia wakati tulipatana na wewe. Jamaa nilipatana na yeye anajaribu kunidunga. Walilemewa. Tena sasa unakuja unaniambia ati wamekunyang'anya nguvu zako. Tena sasa ndo leo unakuja unaniambia ati walikuangamiza. Hapana. Mimi sina nguvu ya kuendelea tena. Afadhali wakuje tu sasa waniue.
Mark, usife moyo. Endelea na hii mission.
Mimi moyo yangu imekufa.
Nishakupatia kitambaa hicho.
Mimi sina nguvu ingine ya kuendelea tena. Hii ni machungu yenye iko kwa roho yangu. Nimejaribu hata hiyo 2 days, nimejaribu hata kukopa, nimejaribu kila mtu. Na ni kama wao ndo wananifungia. Wamenifungia njia zote. Nisiweze kupata hela ya kuweza kuondoka. Sasa mimi nitafanya nini ingine? Sina kitu ya kuuza. Nimetembea. Hata cameraman wangu mwenyewe ameona. Nimeenda njia zote. Kila mahali natembea tu huku huku huku. Hata leo nikiamka nilikuwa na machungu sana kwa roho. Sasa nitafanyaje dadangu? Afadhali waniue ili nikuje nikae na wewe sasa.
Hapana.
Duniani hapa yenyewe kusema ukweli mimi nishachoka.
Hawawezi kukuua, Mark.
Afadhali wanitoe. Kama ni
Lazima ukamwokoe mtu yule, Mark.
mimi
Wakikuwa na tamuokoa.
sina uwezo, nitafanya nini?
Unayo, nishakupatia kitambaa hicho jamani.
Niko na kitambaa. Lakini sasa nitasaidika aje? Mahali nafaa kuenda, hizi ni mahali zinahitaji hela. Nitoke from point A from point B, lazima nikuwe na chakula. Nikienda narudi, nikienda na, unaona?
Kwa yote kitakusaidia.
Hii itanisaidia kuzuia. Lakini nitafanyaje? Nimejaribu kutembea kila mahali. Kama kuna uwezo, mi niko tayari. Kama niko na uwezo.
Uwezo ni mmoja tu, Mark.
Kama unataka nguvu, kama wewe unaweza pigana, afadhali waniue. Tupatane na wewe kwa hiyo nini yenye huko, mimi sijui ni nchi gani. Niko tayari kukuja. Tusaidie watu nikiwa na huko. Kwa wale ambao watapitia majonzi ya kwamba Mark tena hayuko, watanisamehe. Sikuwa na otherwise. I just have to live.
Nataka tu hiyo nguvu, Mark. Kisha nitaendelea tena kuandamana nawe kila mahali. Hapana haja ya kufa moyo.
Yaani unaniambia hao ndo walikutoa.
Ndiyo.
Mbona hujai niambia?
Sikujua, lakini haya yote nimeyajua baada ya kuangamizwa.
Hii ni maisha gani tunaishi kwa hii? Mimi yenye nimepitia ni mingi.
Mahali pia nilikuweka ni uchungu. Sasa hata nikipeleka mtu nimwambie hapa, hapa ndio nilimzika dadangu. Mtu ataniuliza kwani nyinyi hamnanga ushago? Kwani wewe ni mwanaume bure kiasi gani? Hata nataka nikimaliza nikutoe hapo. Kama nitakuwa na uwezo, kama sitakuwa na uwezo, mimi leo ikishindikana, dadangu mimi naomba unisamehe. Naona nikikufuata. Itabidi nimekufuata.
Hapana Mark.
Itabidi.
Endea nguvu hiyo yangu.
Sina otherwise. Kitambaa umenipea. Kama wewe ndio nilikuwa na you are my last hope. Najua sasa na nitatoka niende. Wewe ukiwa kiongozi wangu. Lakini kadri ya hayo naomba Mungu asimamie. Mimi sina otherwise. Kwa sababu umeniongeza machungu. Machungu ya hali ya juu. Afadhali wangenichukua. Kama ni mimi walikuwa wanataka kuniweka kwa machungu kwa roho kuliko kuingiza watu wengine ndio waniumize roho kwa hii dunia. Afadhali wangeanza na mimi. Na hata kama wako hapa saa hii wakuje. Hata kama ni kamba mnisaidie. Cameraman, wewe ufikishe ujumbe kwa mandugu zangu. Wewe uambie Mark ameenda.
Usiseme hivyo Mark.
Atawafikishia. Hii ni mti. Naeka tu kamba hapa saa hii. Nimebeba machungu mingi kwa hii roho yangu.
Ndio najua una machungu, lakini nishakwambia ambacho unastahili kufanya.
Sasa nitaanzia aje? Nitafanya nini?
Anza sasa Mark. Uko na tu siku huu peke yake Mark.
Sasa kama ni hii leo, kama ni leo, last time ilikuwa ni 2 days. Saa hii umeniambia tena leo. Leo isipofaulu, kesho utakuja uniambie tena sitaki kuona tena.
Itafaulu.
Afadhali hata sasa saa hii niko na raha kidogo kwa sababu naweza ongea na wewe. Hiyo wakati ingine sikuwa naweza ongea na wewe. Saa hii uko hapa naweza kusikia. Inanitia moyo. Kesho tena ikue tena ni sijafaulu. Mimi mwenyewe kikazi siko sawa. Mfuko hakuna kitu. Leo kesho ukuje uniambie tena ni kitu ingine. Mimi nitafanya nini? Nitaenda wapi? Wewe ndio unipe mwelekeo. Mimi niko tayari.
Nishakwambia. Tumia kitambaa hicho. Kina nguvu ya kutosha. Unirejeshee nguvu zangu. Kisha nitakapozipata tandamana na wewe tena. Wanisikia? Nataka unielewe vizuri Mark.
Nakuelewa.
Haya, ufanye hivyo. Uko na tu siku huu peke yake. Nenda ukafanye hivyo. Usife moyo, unasikia?
Nimekusikia.
Usife moyo. Endelea ambacho nakuambia, kisha utafaulu. Kwa sasa sina nguvu, sina uwezo na kutegemea Mark. Bila hiyo nguvu sijui utafanyaje kwa hii mission. Kwa hivyo nakuomba unirejeshe.
Nitajaribu.
Jaribu, usijaribu. Nataka ufanye.
Bora uniahidi utakuwa na mimi.
Sawa, nakuahidi ndugu yangu.
Usinitoroke.
Siwezi.
Nitang'ang'ana. Nitarudisha. Naahidi. Kwanza imenitia moyo saa hii. Juu nimekaa nikasikia tu roho inaniambia wewe unateta. Saa hii afadhali unaweza muona. Na ni kwa kweli afadhali saa hii naweza kukuona. Kwa sababu sikuwa naweza kuna uwezo wa kukuona. Hata kama sikuoni kimwili, nikimaanisha kimwili namaanisha sikuoni venye nilikuwa nakuona. Tunatembea pamoja, tunaenda kwa shamba pamoja. Lakini saa hii naweza kusikiza. Roho yangu imetulia na niko tayari. Kama ni kukupigania, nilikuahidi nitapigana mpaka dakika ya mwisho. Na nimejitolea. Nikifaulu siku ya leo ambaye nimeachia Mungu atende jambo, nitakurudishia nguvu zako na tutatembea pamoja.
Sawa. Sawa.
Na nitaenda na nitatoa kwenye wamemficha.
Haya.
Nitarudi. Unaona hata wanaanza kupiga upepo. Wacha wapige, kwa sababu hiyo Nasikia nguvu inaniambia kwamba maantena, nazitanga antena, inaniambia hiyo upepo imepiga ni nguvu umeniongeza. Na nashukuru sana ndugu yangu, nimeshukuru.
Haya.
Sitakufail. I will do my best.
Naomba ufanye hayo yote Mark.
Nitafanya, nitatoa, Usikuwe na huzuni.
Nina huzuni sana.
Nitabeba hiyo mzigo yote.
Haya.
Nitamtoa yule ambaye nafaa kumsaidia, na baada ya hapo ile mwili yako nitaenda nitaitoa kule na nitaenda nikuweke mahali pazuri ambayo Mungu najua atasimamia. Tuko tayari. Mungu atende jambo leo na leo nijue kesho kama nitaondoka niingie katika mwisho.
Haya Mark, nimekusikia. Nakutegemea sawa.
Haina shida.
Haya.
Wewe usiwe na wasiwasi. Bado kwa roho yangu unakuanga mpaka wa leo. Najua umeona machungu yangu, lakini umeituliza.